24 inakwenda kuisha hivyo hapa Kavilam, lakini nimekutana na mmoja kati ya washiriki ambaye pia ni makamu wa rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi UDOM UDOSO. Habari nzuri, hongera sana.
Salama za kwako? Asante sana.
Umepewa tuzo ya Best Female Entrepreneur, si ndio?
Ndio.
Hongera. Na ulikuwa una mradi gani?
Mimi nilikuwa najihusisha zaidi na online business. Nilikuwa nafanya hiyo biashara na mradi wangu ulikuwa ni kidogo tu, lakini nikasema hiki kidogo ambacho niko nacho nisikae mimi kama mwanamke, ni mimi mwenyewe ambaye naweza kujitegemea, nichakarike. Kwa hiyo ndo nikaamua kufanya biashara na mwisho wa siku imekuwa, nashukuru Mungu.
Biashara gani?
Biashara ambazo mimi nafanya biashara tofauti, nafanya biashara ya perfumes, nafanya biashara ya ubuyu, nafanya biashara ya vitu tofauti kabisa. Yaani vingi vingi vya wanawake, masuala ya nguo, mabegi, herini, kucha, kila kitu.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Na mmemaliza muda wenu viongozi wa serikali ya wanafunzi kwa upande wa 23 24, sasa hivi kuna serikali mpya ya 24 25. Mnawaambia nini katika masuala mazima ya burudani, kwa sababu tunaamini UDOM Awards hii imekuwa chini ya uongozi wenu. Kwa hiyo wanakwenda kuandaa UDOM Awards mpya. Nini hasa unawaambia?
Mimi nawaambia, naamini wao watafanya iwe nzuri zaidi kwa sababu tukiangalia wanafunzi sisi tuna vipaji mbalimbali. Kama si leo wakaamua kufanya UDOM Awards, mimi nisingejulikana kwamba nafanya biashara yoyote, tusingepata labda fashion, model fashion mzuri. Kwa hiyo kama wao serikali ya ambayo imeingia mpya, naamini watafanya kitu kizuri zaidi kwa ajili ya kuboresha na kuvumbua vipaji vya wanafunzi.
Lakini kwa mwisho kabisa, unazungumzaje tukio zima la UDOM Awards 2024 usiku wa leo?
Tukio lilikuwa zuri kwa sababu nimepata ya kwanza, nimepata tuzo mbili.
Okay?
Nimepata ya kwanza Best Entrepreneur Female na ya pili nimepata tuzo ya heshima.
Wow.
Kwa hiyo I'm so happy na tukio lilikuwa linavutia sana.
Okay, hongera sana.
Thank you.
Sawa, tulikuwa hapa kama A Digital pamoja na AFM kwa ajili ya kupa update ya kile ambacho kimeendelea kutokea hapa Kavilam, hususan kwenye tukio zima la UDOM Awards 2024. Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya updates nyingine nyingine. Tukutane tena mwakani kwenye UDOM Awards 2025. Bye bye.